Johari K, unasema eti ulipata kazi gani?
Kazi ya Asante, asante sana.
Kwanza karibu sana kwenye kipindi. Nimekupeleka mbio.
Asante.
Johari K, niliweza kuona story yako, unasema kwamba kazi ambayo ulikuwa umepatiwa ni kazi ya kukatakata mili.
Yes. Okay, nile nilichukuliwa usiku, nikaambiwa kwamba nikalazimishwa kuosha ule mwili. Baada ya hapo wakakatakata nikiwa hapo.
Wapi?
Ilikuwa sehemu za Kisii.
Mwili wa nani? Kwa nini?
Okay, siwezi jua ilikuwa ya nani kwa sababu tulikuwa ni mama ambaye tulikuwa tumemzika like 4 days.
Mama jirani ama
Ni jirani na hiyo boma ambayo nilikuwa naishi.
Ulikuwa unafanya kazi huko?
So no, walikuwa wameniadopt after kutoka kwa street. Yeah. So time nilikuwa kwa hiyo boma kama tumelala tu masaa.
Walikupataje kwa street?
Okay, kuna mmoja wao ambaye alinipata pale Kisumu, alikuwa anauza njugu. So alipoona nimetoka hospitalini baada ya kuchapwa risasi ya mkono, nimetoka, okay, ilikuwa by mistake.
Oi, what happened?
Yeah. So after kutoka, yeah, ikaniangukia.
Risasi ikakuangukia. Okay.
Yeah. So kutoka hospitalini kufika pale nikirudi kwa street after 2 weeks, nikapata na huyo jamaa. Akanichukua, akanipeleka kwake, kukaa kwake kidogo, akamwacha anionyeshe kwa watu wake. So after there akanipeleka Kisii, nikakaa huko for 2 days, nikarudi Kisumu. After hapo akanipeleka Molo. So Molo pia mambo pia nilipata pia huko nayo ya maajabu ajabu, nyoka nini, ukijaribu kushout unapigwa. So the moment I was to go back to Kisumu kwa yule mtoto huyo mama. So kuamkia asubuhi kwenda stage nikakosa gari ya kwenda Kisumu. Nikamwacha aende kwa wale watu wake wa Kisii. So kwenda Kisii nikafika huko nikaeleza chenye nimeona Molo kwa ule mama ule jamaa, wakaniambia so itabidi usirudi huko, tulia hapa, at least to relax, heal that.
Turudi nyuma kwanza. Johari, wazazi wako wako wapi? Familia yako iko wapi?
Okay, jua nilipozaliwa nilizaliwa katika kaunti ya Vihiga County, side za Western, ambapo naweza sema nimekaa bila mama. Yeah, cause kukaa nimekuja nikaambiwa mama aliniacha nikiwa na miezi 5 when I was still young. Akaenda, so nimekuwa nikikaa na my dad. So after hapo dad akanichukua tukakuja tukakaa hapa sehemu za Kawangware hapa Nairobi, ya pale Congo, tukiwa yeye na my aunt. So yeye alikuwa akitoka, my aunt pia anatake advantage. Ananitesa, anakojoa pale nikimwangalia, ananikunyishia mkojo wake for some time. So after hapo ilibidi my dad anirudishe nyumbani.
Unameza.
Sasa ningefanyaje? Nilikuwa mdogo.
How old?
I was 6 to 7 years.
Uliambia mzee daddy?
Yeah, nilimwambia. So daddy kabaki ni kama hataki kusikia hiyo story. So I decided wakaamua kunipeleka ushago.
Ulikuwa na ndugu zako wengine? Ama you were the only child?
Okay, kwa mama I'm the only child, but wengine wako.
Na mama alikuwa wapi?
Mama siwezi jua, cause nimekuja kujua my mama after 27 years.
Okay.
Yeah.
So mama alikuacha na baba.
Yeah.
Baba akaoa.
Yeah. Mama aliponiacha na baba, ni ilibidi nimekaa na dad and my aunt, sister to dad. Yeah. So baada ya hapo nikapelekwa damu moja.
Sister to dad kabisa damu. So why was she mistreating you?
I don't know. I don't know. Cause up to now huwa najiuliza, but still wanasema mimi si mtoto hiyo boma. So niliamua kuwasamea, nikasema sitashughulika nao, acha nikae my life.
Okay.
Yeah.
So kipindi gani ulihisi tosha sasa ukatoka kwa familia yenu?
Okay, niko nimeenda shuleni kutoka nikiwa nyumbani, sema ndio sasa tumeenda shule. Niko narudi chakula sipati. So I decided now let me go to Nairobi.
Ukiwa na umri gani?
Nilikuwa around 14, 15.
Why didn't you want to look for your mother?
So nilifichwa kabisa nikaambiwa my mama alikufa. Yeah. Kulingana na their story kwa sababu my mama alikufa. So nikasema acha niende Nairobi kwenye dada yako. So ile ujinga ikaniambia nitafika Nairobi na mguu. So kutoka nikajipata nimefika Kisumu masaa ya usiku sana. Kufika pale nao kutoa shati ya shule nikatupa ili isishikwe. So nikaamua kwa street child from there. From 99 to 204. 204 tarehe 24 ndio nilipigwa risasi pale Kisumu. Na hapo ndio ilikuwa mwisho wangu kwa street. So yeah,
Ulipelekwa hospitalini?
Nani alikupeleka hospitali?
Hospitali. Sijui nani nilipeleka. Hata aliyelipa bill sijui ni nani. Hadi wa sasa sijamjua. So after kutoka hapo nikakuja kwa street there for 2 weeks, ndo nikapata nao jamaa akanichukua. Akaamua sasa at least niko familia yake. So ndo kwenye nilipata nao masaibu kunipeleka Molo.
So kwa hii familia Kisumu wakakuchukua wakakupeleka wapi?
Akanipeleka Molo.
Molo. Okay.
Yeah.
Alikuwa kuna mke?
Hakuwa na mke.
Ni mwanamume tu.
Ni mwanaume.
Alikufanyia nini?
Yeye upande wake yani nichukua akanipeleka kwa watu wake kwanza wa Kisii, yani ile tujuane. After hapo akanichukua akanipeleka Molo. So Molo nilipata na nyoka pia huko, ikabaki nyoka ni kama ilikuwa imefungwa kwa hiyo boma.
Nyoka iko wapi? Ilikuwa kwa wapi?
Nyoka ni ilikuwa kwa hii nyumba ambayo nilikuwa nalala. So yeah, because ilikuwa it was a single room.
Same room.
So the time nilikuwa nimetoka kwa shamba nimekuja, nikapata nyoka imejaa kwa mlango kubwa sana.
Jesus.
So ile kupiga nduru, mama akakuja akanisaba kofi.
Mama mgani?
Kaniambia mama sasa huyu jamaa.
Okay.
Yeah. Ikabaki nimetulia, nyoka ikamfuata nyuma, akaenda nao kwake, kwa ile nyumba yake. So after some time sasa nikipanga kwenda Kisumu, akanituma kwake usiku kwa bedroom yake.
Ala. Hiyo.
Yeah.
Mwili wangu
Usisituke.
mwili wangu ime Yeah.
So kwenda pale alikuwa ametuma kiberiti. Kwenda kuchukua kiberiti nasikia sauti si sauti ya kawaida. Kuwasha kiberiti nikapata tena ni nyoka iko hapo. Kupiga nduru inaenda.
Inaongea ama inafanya nini, sauti gani? Eish.
So
Mwili wangu unatetema.
yule mama akaja tena akanisaba makofi, akaniambia sikutaki hapa kwa sababu kesho ujao usafiri. So sitaki uniletee shida sahi.
Na huyu kijana ako wapi?
Ako Kisumu. Alikuwa Kisumu. So mama yeah, nilikuwa 15 hapo to 17.
Sasa uko na umri mdogo 15 years, eh? Okay.
Yeah. So mi kwenda pale mall,
Na hakukupeleka shule, amekuchukua amekutoa kwa streets, alikupeleka shule, unaishi na yeye kwa msingi gani?
shule nilienda, shule niliingia, shule niliingia shule.
Ehe. Okay.
Kuingia shule, sasa ile ilikuwa ile wakati ambayo tuko kwa likizo tumefunga shule. So mi
So nani alikuwa anakulipia karo? Huyu jamaa.
yeah, ni huyo jamaa.
Okay. Lakini yeye alikuwa ishi kwa hiyo boma.
Huyo jamaa. Yeah, yeye alikuwa Kisumu.
Okay.
Yeye alikuwa Kisumu.
So akakuacha na mamake.
Yeah.
Hii nyoka uliuliza ni ilikuwa inafanya nini hapa?
Sasa ningeuliza nani ule mama amekuwa mkali kwangu. Yeah. Alikuwa mkali sana.
Majirani walikuwa wanasemaje? Ni kitu uliwahi fungua roho yako na kusema kwa majirani?
Okay, after kuona nasema ilichukua nao 3 days ndio niende Kisumu. So sikuwa na ile time ya kuinteract na majirani hapo kuwauliza. So the moment nilitoka hapo kwenda mall, ni kwenda Kisii sasa, ndio nikaambiwa hizo vitu ambazo tunasikia zinakuanga huko. Nikamwambia, he, kumbe ni hivyo. Akaniambia, yeah, ndio hivyo, but wewe itabidi umefanya nini, umeishi hapa. So ile hali ya kuishi pale, kwa tunaenda, wakaniambia watanipeleka shule, but sikupelekwa. Nikabaki sasa mimi nalisha ng'ombe nikirudi.
Sasa hii familia ya Kisii.
Yeah, yeah.
Okay. Nao ni akina nani?
Hao ni relative wa wala ule jamaa Kisii.
Okay, okay.
Yeah. So kwa hiyo harakati ya kuchunga ng'ombe, kurudi, hiyo. So one day kama tumelala usiku, kitandangu ikiwa hapa, ya kijana kikiwa hapa. Watu wakakuja usiku wakabomoa mlango. So kujaribu kuamsha yule, nikapata haamki. So wakaingia na mapanga na mashoka, wakaniambia ninyamaze. Na wakaniambia niwafuate. So sikuwa na otherwise ikabidi nimewafuata. Kwenye wananipeleka nikapata wamenipeleka kwa boma ambayo tulikuwa tumezika mama like 4 days ago. Yeah, wakaamba yeah, ni jirani.
Ambayo ni jirani yenu.
Wakaamba kuchukua ile kaburi, wakatoa jeneza vizuri, wakaweka kando, wakachukua mwili wakaekelea karatasi, wakatoa nguo.
We. What happened next?
So
Atakuwa anatuelezea baadaye kidogo. My God, una umri gani saa hizo?
naweza sema hizo vitu zilifanyika kwa mwaka moja zote.
So you're about 17.
Yeah.
My God. Johari. Vile vitu watu wameonaga hii town. Ilikuwaje? Anasimulia story yake jinsi ambavyo hakuwahi kumwona mama alipokuwa mdogo, akawa anaishi na babake na anti yake, anti yake akimlazimisha kunywa mikojo, akachoka akaenda kuwa street child, na kipindi hiki akapata tutamuita Msamaria mwema. Akapata Msamaria mwema akaanza kuishi naye, lakini katika nyumba fulani kulikuwa kuna nyoka ambaye huyu nyoka alikuwa anapangishwa ama huyu nyoka amefugwa.
Ni kama alikuwa amefugwa tu. Yeah.
Okay.
Sasa unajua mara nyingi tunaposikia story kama hizi ni kwamba ina maana kwamba familia hii ni familia ya kitajiri, so lazima waeke utajiri, ama ni familia wanaroga tu watu kwa kijiji. Usijaribu kuja hapo na kademio. Ama ukuwe na watoto warembo, unarudi watoto nywele zimeharibika, vidonda, unasikia ati mtoto alitupiwa kuku kwa tumbo. You understand, eh?
Yeah.
Sasa sijui familia hii ilikuwa ni familia gani? Ilikuwa ni familia ya kitajiri?
Okay, hiyo familia ilikuwa tu kweli life ya standard tu. Si tajiri, si maskini, wako tu.
Wako tu. Sasa nyoka ni ya nini kama nyoka iboreshe maisha yako?
Siwezi elewa kwa sababu kuna familia wengine sikuwahi waona.
Walikuwa wanakula 3 meals a day?
Ah, ilikuwanga asubuhi na jioni tu.
Unaona, hata hawakuli lunch. Wani wanateseka tu kama mimi na wewe. Nyoka ni ya nini kama huna lunch? So asubuhi breakfast ni nini walikuwa wanakula?
Ukapata maybe ni chai bila sukari.
Sikia. Sikia.
Yeah.
Inaitwa nini dhufya?
Yeah, yeah.
Ehe.
Yeah.
Ama nyoka haipendi sugar.
So unajua kila mtu hufunga kitu kwa akiwa na nini yake.
Eh. Okay.
Yeah.
So asubuhi ni chai haina sukari na nini? Chai ya maziwa ama tu chai ya rangi?
Ya maziwa, but maziwa yenyewe ni ile chai ndefu yani. Sio coffee. Yeah.
Ati chai ndefu.
Yeah.
Ehe. Chai ndefu?
Maybe unapata maybe mmepata zile viazi zinabaki zile kwa shamba, zile tudogo tudogo zenye watoto huwa wanaokota kwa shamba.
Eh. Yes.
Yeah.
Imechemshwa.
Imechemshwa.
Ehe. Hiyo ndio breakfast.
Then hiyo ndio breakfast.
Na kuna nyoka.
Yeah.
Lunch hakuna kitu.
Lunch hakuna.
Mungu tuonekanie sote.
Lunch ujipange.
Aya, dinner, supper mnakula nini?
Dinner supper ukapata maybe wanapika waru, tuseme ugali, ya maybe na kienyeji.
Mhm. Mhm. Kienyeji nini? Mboga.
Managu, ya.
Throughout.
Mostly ilikuwa hiyo.
Hakuna animal protein? See? Nyoka ni wa nini surely?
Oh, maybe wenyewe wanajua.
What strange habits, because you're not young at the time, eh? Ni habits gani uliona zilikuwa strange? Umenielewa? Vitu gani uliona ai hapana, hata kama si nyoka wa utajiri, you could probably pick a few things.
Okay, yani okay, kitu ya kwanza yule mama alikuwa mpweke sana.
Oh.
Si ujua hata majirani ukapata si rahisi wakuja pale. Hata kwenda kwa ile shamba ilikuwa ni shida sana. Na so the moment niliona nyoka nilianza kufeel like there's something that I don't know. So but nashukuru Mungu sikukaa sana juu after kuona nyoka 3 days later nikatoka hapo.
Ukatolewa. Kwa kawaida saizi kukutana na nyoka, first thing you'll want to do is to throw a stone at it. Uigonge, uiue ama ukimbie.
Mostly kwa lazima ukimbie kwanza.
Okay.
Yeah, a distance.
Ukimbie alafu chukue utafute kitu uiue.
Yeah, yes.
So hukutaka kuua hii nyoka?
Wajua nilipoiona niliisha nguvu kwa sababu ilikuwa kubwa kuniliko. Kitu ya kwanza, nimesimama kwa mlango katikati.
Colour gani?
Ilikuwa nyeusi alafu ilikuwa kitu kama ring ya madoadoa kwa shingo.
Gosh.
So kusimama pale kwa mlango ikabaki imenimaliza nguvu mimi mwenyewe.
Imejaa.
Yeah, imejaa.
Na ulirudi ukalala kwa hiyo nyumba that night?
Sasa unajua si ilimfuata akaenda nayo kwa nyumba yake. So huko hata kama nililala huko but sikulala. Nilikesha.
We, unashtuka inaweza ingia anytime.
Yeah, nilikesha. Nilikesha. Yeah.
So when you told the son uliona nyoka, alikwambia nini kijana wake?
The son hatukuwahi meet. After that hatukuwahi meet na the son because the moment nilikuwa naenda kwake Kisumu, ndio nilikosa kwenda Kisumu. Nikaenda Kisii.
Okay.
Yeah.
So anyway, tumeacha hii story kwamba usiku umeamshwa, umeenda kulala. Majamaa wangapi wakaingia?
Majamaa zaidi ya 10.
Mhm.
Ya walikuwa mix up ya wamama, wazee na vijana. Wote wamebeba silaha kama mashoka, jembe na mapanga. So waliponichukua tukaenda kwa ile boma, wakatoa ule mchanga, wakatoa ile jeneza, wakaeka mwili hapo kando kwa karatasi, wakatoa nguo. Nikaambiwa wewe kazi yako ni kusugua tu. So you can imagine hiyo uvundo.
Kusugua nini mwili?
Mwili, juu unajua hizo enzi hatukuwa tunapeleka miili mochari, so obviously kimeharibika. So ulikuwa unaambiwa unasugua, ukisugua ni ngozi inatoka tu, inabaki ni ya white.
Unaisugua na nini?
Na mkono. Na mkono hao wanamwaga maji, wewe kazi ni kusugua tu.
Ah?
Kusugua na mkono.
Jesus.
So unaambiwa kila kwenye kuna shimo, ingiza mkono kwa sababu kulikuwa na hizi madudu zimeanza kutoka, unaambiwa ingiza mkono utoe.
Sasa mwili unanuka.
So nilifeel like ni kama niko kwa nchi ingine yenye sijaifika.
Walikuwa wanataka nini na mwili?
Siwezi elewa kwa sababu baada ya kumaliza pale nikapiga hesabu nijaribu kutoroka, akaniambia huwezi toroka.
Haukutapika? Hata naona saizi sura yako, naona sura yako unavyoiweka.
Yes. Always nitabika but kabaki. Yeah, so nilipomaliza wakaanza wakaniambia nao simama hapa tumalize kwanza kazi yetu.
Yeah. Ew.
Walipoanza katakata ule mwili, nikaja kufunika macho naambiwa uangalie, ama kama utaangalia tutakuweka kwa hii jeneza tukuzike ukiwa uhai. So nilikosa otherwise. Nikatazama hadi wakamaliza, wakapack.
Nia yao ilikuwa ni nini?
Sijui kwa sababu walipack ule mwili, mimi nikarudishwa kwa nyumba. So kulala nilipoamka mchana nikapata taharuki imejaa kijiji mzima.
We, true story?
Yeah, it's a true story. Nikapata taharuki imejaa kijiji mzima. Juu wamepata jeneza iko pale hakuna mwili, manguo ziko. So ule mama alipokuja kwa room akapata kuna uvundo.
Kwa room yako.
Yeah, akaniuliza ulikuwa wapi na mbona umelala na matope kwa kitanda. Machozi ikaanza kunitoka. Akaniambia, oh, ulichukuliwa usiku. Nikamwambia yeah. Akaniambia then hauna bahati. It's either unyamaze ama tuambie sahi wakuue, but tukinyamaza bado utafanya nini? Utakufa after one year. So yeah, yeah, ni Kisii.
Kwa hivyo ilikuwa ni tabia. Ni Kisii. Kisii eneo gani?
Msojo, Msojo tu.
Okay. Kwa hivyo ni tabia ya watu mitaani.
Msojo tu. Yeah.
Wanaingia tuko nyumba ya mtu, unatolewa.
Yeah. So nikamwambia sasa nyinyi mtafanya vile mnataka kwa sababu mimi sijui mambo ya huku siyaelewi. Tamaduni za huku sizielewi. Wakaniambia so sisi tutakusaidia, tutanyamaza but ujue after mwaka mmoja utakufa. Lakini nashukuru Mungu sasa ni almost 19 and above years I'm still alive. Yeah, niko uhai. So hayo ndio yaliyotokea.
So wanapeleka wapi huu mwili?
Sijui ilipelekwa wapi. Siwezi elezea. Siwezi elezea kabisa kwa sababu hata wenye boma walipata jeneza iko pale, hakuna mwili.
Mwili.
Yeah. So that is it.
How did that break you, my dear?
Ilinivunja. Nika feel like nimeshiriki kwa vitu sijaishiriki. But nilihad kutalk to God, nikaambia Mungu now my life iko kwako. Ndio sasa kunisaidia kwa sababu now sijui anyone here in Kisii, sina relative yoyote, don't have a friend. So it's you and me.
Uliambia nani?
Mungu now, sasa nilianza kuita meeting I and God.
Yeah. Uliendelea kuishi kwa hii nyumba?
Niliishi hapo for 2 weeks, ndo baadaye nikaenda nikalimisha ng'ombe. Nilipolipwa, basi sikulipwa pesa yote, nikalipwa tu shilingi 700. So I decided to come to Nairobi. At least ni kama nitapata babangu. So kutoka pale pia safari pia ikawa ni safari ya kufika Nairobi ilichukua 3 days. Sababu gari nayo ilipata mapancha nini na nini, watu wameshuka juu wale walikuwa na uwezo wa claim pesa wakarudishiwa. So mimi nilihad kukaa kwa ile gari hadi itengenezwe ndio niteremke Nairobi. Kufika Nairobi tena nilianguka street boy hapa Ambassador for 3 days. Yeah, cause nilifika tukajaribu kupigia dad simu, dad hashiki simu. Kwanza alisema anakuja, baadaye simu ikaenda mteja. Driver akaniambia so utajipanga, mimi nimeenda.
Aki, lakini surely wazazi wengine.
Mimi nimeenda. So alikam after 3 days, but it was now after kupatana na jamaa fulani alikuwa na mandevu sana. Nikapindi so ikawa ni ile uoga kumtoroka, akaniambia usinitoroke. But naweza kusaidia kwa sababu unaonekana kama umepotea. Akanipeleka kwa mahawkers pale, ndo akapigia dad simu. Dad ilikuwa masaa ya asubuhi, but dad alikuja majioni ikielekea saa 1. Akanichukua tukaenda kwenye alikuwa anaishi pale Kayole. Then kukua kwa pale nikaona ameleta step mom. So nilihave kurudishwa nyumbani tena. Kurudi nyumbani nao pia kwa pia ni mashida shida tu hapa pale. Ah, nikapata kurudi kwa street tena. Yeah, but before nitoke pale pia nilikuwa nimepatia msichana wenyewe mimba.
Ala, we na hizi shida zote bado unaweza.
Yeah. Sasa unajua sasa umetulia, umerudi shule, unaona, umerudi shule.
How old were you ukipeana mimba?
Nilikuwa tu hapo saa there 19.
Sure.
Yeah, 'cause I was informed to that time.
Eh, ufai kushiriki tena form 2.
206. 206.
Ehe.
So nikampa mimba, ikabaki tena natafuta, nikatoroka sasa, nikaja Nairobi.
But now kufika hapa Nairobi, nikakuja pale Mathare, nilipata jamaa fulani. Kwanza kulikuwa na relative hapo akanichukua, akanipeleka kwa baba. Baba niko naye kama anisaidie, but nikatoka kuwa pale street boy. But kwa jamaa fulani anaitwa Victor Madala, I think anafanya huku, alikuwa editor wa The Star. So the guy kama kunichukua, tulikuwa tunaishi naye. Kuishi naye, so nilikuwa natoka hapo nikienda shule, nikienda shule. Then kuna pastor ambaye alikuja akanichukua, anaitwa Pastor Timothy wa AIC tena Umoja. So hao ndio watu walinishikilia hadi wakanilinda kwenye nimefika, na nika pia kurudia my wife na mtoi, of which sasa yako form 1.
Yule mwanamke uliyempatia ujauzito.
Yeah, sasa yako form 1.
You're a good man.
Yeah, sasa mtoto sasa yako form 1 na kuna two boys nyuma yake.
Wow.
Yeah.
It's a beautiful story. Kwamba ulivunja mbuzi mguu lakini ulimwendea.
Yeah.
Wow, okay. So mnaishi pamoja hapa mjini Nairobi?
Yeah.
Okay. Wewe sasa hivi ni baba. Unaogopa nini maishani kama baba? Na ni kitu gani ama makosa gani huwezi kufanya kipindi hiki kama baba? Kitu ulichoona wazazi wako walifanya.
Naogopa kutesa mtoto, awe wangu ama wa jirani. Naogopa kuacha mtoto akihangaika, kama nione analia pale nimwachilie. Naogopa kufukuza mtoto. Naogopa kufanya huyu mtoto abaki kwa yatima ambaye maybe mama yuko lakini yeye anakaa ile maisha ya yatima.
By the way, wazazi wako wanaweza kuwa hai lakini
Sababu sasa unaona kama mimi nilikaa maisha ya yatima yote.
yeah.
Baba yuko amba hata sasa hivi bado hajanikubali. Lakini nasema
Tatizo kubwa la baba huwa ni gani?
tatizo ni kwamba mamake alimwambia mimi si mtoto wake. Mama alikuja na mimi.
Okay.
Yeah. But saa nashukuru Mungu nilipokutana na my mom sahii yako amenisaidia, huwa anani-encourage, ananiambia kama wamekataa sahii, wewe achana nao. Wacha Mungu mata asimama na wewe.
Na mama anakuhakikishia kwamba huyu ndio babako
Mama ananiambia huyu ndio babako.
na mnafanana.
Yeah.
Una ndugu wengine?
Na niko na ma step sisters and brothers. But now kila mtu ako maisha yake. Wengine wako na mama yao tofauti.
We, pole sana. Hii story hata nimeogopa watu si ni wabaya hizi streets, Marion Baby ndivyo anavyosema. Hakika kuna ukatili hapa nje na kufuatilia kutoka hapa one Tana Tower Kitale CBD. Joseph Kinyango, tuko pamoja. Una swali na kupatia fursa ya kuweza kumuuliza mgeni wetu swali. 0204445 975. Yaani hizi stori za maiti nasikiaga kwa Wakisii ni ukweli? Apora si pora. Kwani Wakisii wako na sifa gani na maiti?
Hatuwezi elewa.
No, kuna mtu ameuliza, yaani hizi stori za maiti nasikiaga kwa Wakisii ni ukweli? Na unajua sasa hivi tunavyozungumza Kisii kuna kitu kinachoendelea ni kwamba kuna mauaji. Jana niliona story na nimesema kwenye kipindi a very sad story. Mwanamke makamu ameenda kauza mali yake, ng'ombe yake kwa shilingi 20,000. Imagine watu wakakuja wakakata kichwa chake na wakamchoma na wakisema kwamba wanadai na kusema kwamba ati ni mchawi. Sawa eh? So these are just young boys who are taking advantage of the situation. Lazy boys wameona ile ni nonsense. Hakika natumai kwa kweli haki itatendeka, manake no, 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 tunakataa. Eh? Gaki? Ni story gani inaendelea huko kwenyu? Wacha tushike simu.
Kwa Helen Anota.
Yeah, ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Ni mam.
Eh,
Mam, habari ya leo?
mzuri sana.
Unasikia story ya kijana wako?
Mingi amekudanganya.
Ehe.
Eh,
Aya, weka kila kitu wazi.
huyo mtoto nikimzaa sikujua babake alikuwa na bibi mwingine.
Yes. Ehe.
Baada ya kumzaa nilikuwa na mwili kidogo kama sindano.
Mhm.
Mtoto yake akaanza kuniambia kama mwanamke kadogo kakiingia kwa nyumba kanakaa kama kuku, sikataki kwa boma yangu.
Okay.
Mimi nilimtupa na sikumtupa, nikimwacha alikuwa na miaka 3 na niliwekea baba
Mhm.
Sasa umemtupa.
yake kwa mikono. Hiyo mambo yenye anakuambia ya Kisii
Kidogo mama, mbona ukamwacha mtoto wako kwa baba akiwa na umri mdogo wa miaka 3?
Nilipeana kwa sababu babake alikuwa na madharau sana. Ndio ilifanya nikampeana kwa baba yake akae na watoto wengine azoee tabia ya kwao.
Lakini sasa mama huwa achaji mtoto wake akiwa na umri mdogo namna hii, tena ukisikia kwamba ameweza
Ilinibidi nimuache kulingana na tabia ya boma yao.
boma yao kuna tabia gani mama?
Hiyo boma yao ya ujanja tu, bila mjanja hivyo.
Okay.
Na sio redio ya kwanza hiyo yenye ameingia hii Radio Jambo. Ni redio mingi sana ameingia.
Mara ya mwisho ulisema na mtoto wako ni lini?
Huyu mtoto nimekuwa naye baada ya 2019.
Ndio mara ya mwisho mmeweza kuonana?
Nimekuwa na yeye.
Lakini anasema mmeweza kupata matatizo, baba alikuwa kwa mtaki, amemtupa.
Sikia, baba hakumtupa huyo mtoto, mabibi zenye babake alikuwa anaoa hakuwa anawataka. Ndio naelewa mama Kambo. Juu hata mimi ni mama Kambo mahali. Lakini inalingana na roho ya mtu. Unasikia? Muulize mimi na baba yake. Babake alikuwa ananisumbua kunisumbua ya ajabu.
Ndio huyo hapa.
Unasikia?
Ndio huyo hapa, muulize, ongea na yeye.
Aha.
Ikabidi niwachane na yeye kulingana na maneno ya boma yao. Lakini hata nimejaribu kumsongesha kwangu hataki.
Na kupatia nafasi ya kupatana na mtoto wako mama.
Mam, mam, mam,
Alafu Masawe. Masawe.
Yes mami.
Nimejaribu kusongesha huyo mtoto karibu na mimi hataki. Huyo mwanamke mwenye anakuambia ati alinipea mimba akiwa na miaka 18, mtu amezaliwa 94. Huyo mtoto amezaliwa 94 mwezi wa 6. Ameoa bibi wa 86. Amefurahisha nani?
Aya, hebu ongea naye mami, ndio huyo hapa kijana wako.
Mpatie simu sawa.
Anakusikia?
mam, nikuulize,
Yes. Niulize.
my sister nimemjua lini?
Nani?
Dadangu,
Kufanya aje?
nimemjua lini?
Sitaenda mimi nimekuletea juzi ndio ukamjua.
Juzi lini? 2019, si ndio?
2013, 2013.
Hapana.
Ukinidanganya unataka kwenda ng'ambo. Ndio nilikuleta pamoja na Sheila.
Hapana, ni 2019 nimejua my sister.
Eh? Sister yako mgani?
2019 Sheila.
Wewe ni muongo sana. 2013 nikiwa Nairobi, wacha kudanganya watu wewe.
Okay, sawa sawa, asante.
Ni 2013 ndio nimeongea na Sheila.
Asante, asante.
Ukinidanganya unataka kwenda ng'ambo. Wacha kutembea ukidanganya watu wewe.
Wajua mam,
Eh? Wacha kushinda ukiaibisha watu, sema mambo ya ukweli.
yenye nimepitia ni mengi kwa sababu last year nimegonjeka nikalazwa hospitalini nikafanywa operation, hamukuonekana siku hata moja mam.
Eh? Sikia.
Nimefanywa operation last year na kupigia simu hata wewe mwenyewe hujaonekana.
Ongea maneno ya ukweli. Ongea maneno ya ukweli, wacha uongo.
Na last year nikigonjeka ulikuwa wapi?
Unasikia? Wacha kuongea uongo.
Nikigonjeka last year ulishughulika hata kutuma mtu akuje kuniona?
Kwanza yote ilikuwa uongo.
Ilikuwa uongo
Unasikia? Yote ilikuwa uongo.
kabisa. Sawa sawa.
Yote ilikuwa uongo.
Wajua uzuri niko na barua za hospitalini, niko na kila kitu ya hospitalini yenye iko.
Wewe unatumia uongo, unatumia uongo, unatumia uongo wewe. Hata uliniambia umepelekwa hospitali unataka shilingi 100,000.
Mam.
Ukawa umeenda hospitali ukalipa shilingi 8,000.
Eh.
Unafikiri mimi sijui?
Nilipwa na nani?
Eh?
Nani alilipa?
Hata tuache uongo, usitumie uongo ndio ufaidike.
Nauliza nani alilipa?
Usitumie uongo ndio ufaidike.
Nani alilipa? Mimi hata nakuuliza nani alilipa?
Si ni girlfriend yako ndiye alilipa?
Girlfriend mgani?
Wako ndiye alilipa. Kwani mimi najua mabibi zako na uko nayo laini mzima?
Okay, asante mam.
Eh?
Asante.
Wacha kutumia uongo. Hii ni mara ya tatu nikikusikia, lakini nimepiga simu yangu mtu amenisaidia imeingia. Mimi nikuache kwenu, lakini usijaribu kuharibia wazazi wako jina vile unaharibu hivyo. Mambo ya Kisii nani alikupeleka Kisii?
Wajua uzuri hata mtu ambaye aliyeniokota kwa street yuko, hata naweza pigiwa sahi simu.
Acha tuache uongo. Nasema ulikunywisha makodoo na Mary. Mary alikuwa msichana mzuri sana.
Mary, sijasema Mary, umesikia nikisema Mary?
Alitaka mtoto alikunywisha makodoo. Na alikuwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa hapo kama alikuwa Jeni. Niwaulize.
Nikuulize, nilipokuwa nikiteswa na Jen ulikuwa wapi?
Alikuwa nani?
Auntie Jen.
Alikuwa nani? Ni Jeni ama ni hapo?
Jen. Jen.
Jeni alikunywisha makodoo.
Yeah.
Unajua usiharibie watu wako wa ukoo majina na bado uko nao. Unasikia?
Niko nao wapi?
Usiharibie watu wako wa ukoo na bado uko nao. Usiwaharibie majina na bado uko nao.
Mam.
Na hiyo ujanja yako umejipata mimi nitakunawa.
Mam, yenye nimepitia kwenye street.
Eh?
Yenye nimepitia kwenye street kama yuko kwa maisha yangu, nimekuja sijaenda street
Hata hujaienda, hujaienda street, hujaienda street, hujaienda street wewe. Wewe usitafute na hujaiosha maiti, wewe usitafute.
kabisa. Acha Mungu akusamee.
Unasikia?
Mungu akusamee.
Unasikia? Hujaienda street na hujaiosha maiti.
Mungu akusamee.
Unasikia?
Mungu akusamee. Sasa unaona hapa nikiwa hospitalini kwa nimelazwa.
Umesikia?
Mama hakuonekana siku hata moja. Hata kunipigia simu ajue kama nimepona hakuonekana. Unaona? Hakuonekana kabisa. Na mtu aliyesimama na mimi hata ni msichana ambaye ni mwimbaji mwenzangu. Ndio alikuwa anakuja hospitalini kunishughulikia. Familia hata familia hata mmoja, hata babangu akiwa hapa, nilikuwa nimelazwa Shalom mwezi wa 3. Hawakukuja hata kuniona hospitalini.
Ulikuwa mgonjwa wapi?
This is the operation ilifanywa. This is the operation. This is the operation.
Ilikuwa ni operation ya nini?
Yes, ya poison.
Who was poisoning you?
I don't know.
Ulikuwa wapi kula sumu?
Shalom.
No, ulikuwa wapi ndio ukapatiwa sumu?
Yeah. Okay, sijui nilikulia wapi, but after kukaa kidogo ndio nikaanza kuni affect. So I had to go to the hospital. Hata kwa nilitoka kwa nyumba ilikuwa usiku sana. Usiku sana.
Mama anakanusha, anasema yale yote unasema hapa ni ya uongo, si ya kweli.
Unajua ukweli ni kwamba pasta aliyeniokota kwa street yuko, hajafariki yuko. Yuko hapa Nairobi. Nasikia? Watu ambao wamekuwa wakisimama na mimi wako wenyewe. Watu ambao wamewitness maisha ambayo nimekuwa wako. So mama asikuje kuchukua ni ile nini ya kwamba ati kwamba anataka kufurahisha watu ambao waliweza kunitesa kwa manufaa yake. Kwa sababu on my side mimi nimepitia mengi sana. Nimepitia mengi. Hawajui nimesomaje, hawajui nimekuaje, hawajui nimekuwa nikikulaje. Pale street nimeumia sana mimi mwenyewe. Nimeumia sana pale street. Nimeumia nimeumia ikabaki. Yaani hata in fact hata I think ukienda nini utapata my records. Ile shule ya watoto yenye iko pale Kisumu. Kwa the time nilichukua nikapelekwa hadi huko. Records zangu ziko pale.
Okay.
Yeah.
Fanis,
Masawe,
vipi?
ni aje?
Swali lako tafadhali.
Okay, sasa swali langu mi ningependa kuuliza hivi, pia mimi nimepitia situation kaa hiyo yenye brada yangu amesema.
Wewe ni brother yake? I mean, wewe ni sister yake?
Hapana, hapana. Sa yani pia mimi nimepitia hiyo situation.
Eh.
Sasa yeye ni mvulana na mimi ni msichana, sijui nitafanya aje juu hata saa hizi nimefikisha imagine 23 years, ID kushika ni shida, wananisumbua, wanataka niandikishe na majina ya babangu. Babangu pia yani hiyo njia yenye wanampelekea pia mimi ndo wananipelekea mimi, imagine. Sasa ningependa tu anisaidie nifanye aje. Alafu wazazi wenye nimeishi nao wamenifunza since class 8, since nursery hadi class 8, then nimefika form 1 nikamaliza form 4. Saa hizi niko tu ID kushika ni shida, wananisumbua. Saa ningependa tu anijazie tu pia mimi nifanye aje. Asante Masawe, huyo ni Fanisi wa Chwele Luhome.
Tuko pamoja. Unampatia ushauri gani?
Kwa ushauri ambaye nampatia, ndio kuna initiative ambayo nimeanza ya street family kuchukua IDs. Pia nafanya video program za street family. So sijajua kwa maeneo gani, but kama ako karibu anaweza enda kwa chief wa kwao, amwandikie barua aende achukue ID. Yeah.
Okay, watu wengi hapa, Apora akiwa mojawapo anauliza tuamini nani, mama ama kijana? Kijana ndio anaelezea maisha yake, Saibu Mbugu. Pole Masawe, umeishiwa na nguvu wake hakika. Toka Likuyani, huenda huyo jamaa anakudanganya. Yote tuachie Mungu. Willy Karani ndivyo alivyosema. Nilikuwa na dem Kisii na wachana na yeye on the spot. Mama ana moyo mtama wa, lakini wamama kutoka Western moto. Apeleke ma feelings na huko, hata hana adabu na aliacha mtoto. Faith Kirimi ndivyo anavyosema. She should have waited ampigie juu kama anakubali aliacha kijana akiwa mdogo kwa babake. Unajua ni kitu ambacho huwa nasema sana kwenye kipindi kwamba hakika a woman is wired to nurture. A woman, I mean a mother, no one can ever replace a mother's
Love.
sport.
Yeah.
Okay?
Kwamba wewe ni mwanamume, mimi ni mwanamke, kazi yangu ni kule, mama ni mlezi. Yani sijui yani hata maneno yananishia, lakini sielewi vile mama unaacha mtoto mdogo wa miaka ulikuwa miaka mingapi? Miaka 3.
Yeah, amesema 3, but mimi niliambiwa ni miezi 5.
Wewe uliambiwa ni miezi 5.
Yeah, aliyeniambia si ni mama aliyezaa baba. Yeye anasema hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, so ni my
Na mama aliyemzaa baba akasema kwamba wewe ni mtoto wa nje.
Yeah.
Mama alikuja na wewe.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Lakini kama mama alikuja na wewe atakuachaje kwa boma hiyo, rather boma hilo, na wewe si wa huko?
Sasa ndio swali lenyewe mwisho nikijiuliza kwa sababu imebaki niko katikati.
E, nasikia kidogo hapa kidogo wewe na mama mpatani.
Nikaa nacheza kama mpira.
E, we na mama ni kama kidogo mpatani. Wakati ulipo mara mwisho, which is anasema mara mwisho alikuwa ni 2019.
2019, yeah.
Mkiketi tu, do you like relate respectfully? Anakusikizaga, anasikiza emotions zako, how you feel, what you went through?
Okay. Naweza sema tangu nitoke street, my mama hajachukua time ya kukaa na mimi. Since hata time nilienda huko, it was 2019. Nilifunga safari hapa nikatoka na familia kwenda huko. Jinsi alikuwa na act, nikaelewa maybe hataki kuniambia yenye ana feel. So nilidecide kumwongelesha tu pole pole, nikamwambia okay, mimi nimefanya nini, nimerudi. Sababu unajua kwa hivyo unaweza angalia mtu uone ni kama bado hajakubali, unaona? So nikamwambia mum, mimi nimekuja kutembelea. It has been long. So nikadecide kufanya nini, nikatoka na familia yangu tukaenda. Yeah, so hapo.